Tuingie hivyo. Uende polepole. Yeah, so madam, your husband anakujanga na huku?
Yes. Na huku
Inatuonyesha like ana iko na huku chini.
na huku ni kazi.
Aha. Ni kazi.
E, ni kazi.
Aha.
Na sijui venye anaweza kuwa kazi juu nilipigia beshte yake na anafanya kazi huku Kware.
Kwani anafanya kazi wapi? Aya.
Je, nataka tuende tu sanitize simu by the way.
Ah, sisi hata tunarudi, sisi tunarudi tukuko, tuendelea na maisha yetu. Sisi hatutaki kusanitize, hata wewe sikujui.
Sasa
Hata wewe umekuja hapa, Ndio nimemjua umekuja hapa ukafanya hata bibi aende, mkafanya hata wacha tuende.
saa hii ndivyo umejua huyu. Juu bibi yako ameshaenda. Sasa unakaa na bibi, unasema huyu bibi na uko na bibi hapa.
Ah, wacha basi. Ah, wacha tuende tukaanze, tuende tukaoge yenye tulikuwa.
Mimi ni bibi yake saa hizi.
Kwanza saa hii maisha ni tamu, maisha huku.
Ebu kujeni tukae pale chini ni sanitize simu.
Ah, tukae tufanye nini? Hatukujui sisi. Si hata wewe umefanya hata bibi yangu aende.
Nataka bibi yako.
Eh, aende. Si wacha unataka huyu mwingine aende.
Tena baby unamuita tena bibi. Tena baby unaita wewe mwingine uko na bibi tena?
Si hata tukujui, utazaa unasema tuende tusanitize. Tufanye nini?
Ebu kuja ukae hapa chini.
What is that sanitization?
Hey.
Hata msijui ni nini. Eh, unataka sasa utuharibie tena? Unataka kutuharibia tena?
Mimi naharibia na nini?
Si uache tuende nimuoshe miguu. Maisha
Unamosha miguu saa ngapi? Si ukuje kwanza tu sanitize simu alafu niende.
Hatutaki. Hiyo mambo ya simu, hata hii simu hata tunaweza achana nayo. Hiyo mambo ya simu tunaweza achana.
Yes, tunaweza achana nayo but nataka kuangalia message zenyu nyinyi wawili.
Hatutaki mambo ya simu. Si hata unaweza angalia simu hata ufanye huyu aende hata.
Ah ah. Anaenda juu ya nini na mnapendana?
Sitaki. Wacha nimuoshe miguu kwanza.
Hapa
Nipatie simu yangu.
Ama mpenzi.
simu achana nayo. Mimi nataka mkuje, hata uzuri haina password, hiyo ndio kitu imenifurahisha.
Sasa tutaenda huko tukosane tena.
Kwani mnakosana si yeye ako royo kwako?
Unaenda.
Eh, ama unamshuku?
Unaenda.
Hapana, tusende.
Eh?
Kuja tuoshe mguu. Tusifanye.
Tuoshe miguu.
Eh, tuoshe mguu. Acha namwambia nipe simu yangu. Eh, mwambie nipe simu yangu.
Akupee simu, tupee simu. Hebu tupee simu.
We madam, kwani kuna kitu unaficha kwa simu?
Ah, hapana, hakuna hata mimi simcheat, nampenda sana.
Hebu tupee simu. Eh, nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu.
Ah ah, sipeani simu.
Eh.
Simu nataka
Sasa simu unataka uangalie nini? Chenye ulikuwa unataka kuangalia umeangalia ikaisha.
Haijaisha. Unajua?
Unajua hii ndio bibi yangu sasa.
Eh, na nataka kuwaacha mkiwa na furaha, mkiwa mmependana.
Eh, hebu
Eh? Ndivyo hata uambie bibi yako maneno matamu.
Hapana. Ah.
oh, nimwambie maneno matamu. Oh, nitamwambia watu wasikie.
Eh, that's why nakuita pale.
Hapana. Mwambie nipatie simu yangu kwanza.
Simu atatupea.
Mwambie nipatie kwanza.
Atatupea.
Nitawapea.
Atatupea simu. Hebu tuende.
Hapana.
Si umesikia nitakwambia maneno matamu. Si wewe ni ndio bibi yangu.
Hapana. Niambilie saa hizi, niambie saa hii.
Eh, wacha niende nikwambie, nitakwambia tukiwa tumekaa chini, alafu nikirudi hapa ndio nitakuosha vizuri. Si wewe ni wangu.
Namwambia nipatie simu kwanza.
Simu sasa nakupea.
Simu atakupea. Simu nitakushukulia. Usiwe na shida. Simu nitakupea. Si ndio? Eh, wewe nakupenda. Wacha tuone ni nini. Upende sana.
Kaeni hapa chini. Si ndio? Hapa.
Eh, hapa.
Mahali tulikuwa tumekaa.
Wapi tukae wapi?
Hapa.
Nikae wapi mimi?
Mnaweza kaa hii side ama mkae hii side.
Ndio kaa hapa.
Tukae. Kuja tukae.
Eh. Okay, yani sasa muongeleshe mafans, mwambie mafans mlipendania wapi?
Eh.
Unapenda aje bibi yako? Ongea. Inasikika.
Sasa huyu tulipendana, niko na mwaka na nusu sasa nikiwa nimempenda.
Okay.
Tulipatana tu kwa kazi. Unaona venye unaenda kazi hivi. Mi nikaenda kazi nikampata, alikuwa anafanya kazi kwa hoteli. Sasa kwa hiyo hotel
Nikusimamishe kidogo. Ulikuwa unafanya kazi ya hoteli. Kuna mahali nimeambiwa, I mean, ulikuwa unaenda kazi mlipatana na huko kwa hoteli.
yeye si mimi. Eh,
Kuna mahali bibi yako aliniambia unafanya kazi huku, sijui ni huku ama ni wapi unafanya kazi ya soja, but sana sana unakuja Kwale. Ni ukweli?
ni ukweli nakunjanga kware. Kware ndio mi nakuanga sunja wapo. Mi naangalia mawe isiimbiwe na naangalia lori zenye zinaingia ikirundi. Unajua kuna watu wengine wanakujanga. Sasa naangalia mawe za watu. Sasa nikitoka hapo sinaenda lunch. Lazima niende lunch. Juu asibebangi chakula na kandisi. Naenda lunch napata huko hotel. Ndio anaanza kunishughulikia. Hapo ndio tulianza kujuana, tukajuana, tukapendania hapo sasa.
Mkapendania hapo.
Eh.
Nice one.
Mm.
Haya. Msichana. Mbona ulipenda huyu kijana? Ulimpendea nini?
Nilimpenda juu ananitreat vizuri, nikimwambia nipeleke out, ananipeleka. Yaani ni mtu mzuri sana.
Yaani unampenda juu ya hiyo? Hakuna kitu ingine?
Na ako sawa kwa bed. Hadi saizi niko na boli yake. Niko na miezi 2.
Okay. Nice one, nice one, nice one, nice one. Na utamwambia aje, unampenda aje?
Mi nampenda, hata nampenda kama nyama choma. Nampenda kama nyama choma.
Okay.
Eh, Alinipea mtoto, sasa ako na mimba.
Mnapendana.
Na niko sawa mimi. Juu very soon nitapata mtoto.
Very, very and very soon.
Very and very soon.
Okay.
Yeah.
Ah, nice one. Haya. Madam, hiyo story amepeana akasema mlianzana, yani ulikuwa unafanya hoteli. Ni ukweli ama amedanganya? Mlianzana hapo?
Tulianzania hapo kwa hoteli.
Okay. Hadi ikafika mahali mmefika. Hakuna kitu mbaya huyu kijana ameshai kukufanyia ukakasirika ni nini? Haya, hawezi kosa. Nini?
Au kitu mbaya amenifanyia, ni mtu mzuri kwanza ako loyal.
Ako royo lakini unajua ameku
Lakini nimekuja nikajua leo ukweli kumbe alikuwa na bibi. Na sikuwa najua hata hajai niambia. Lakini sasa tunaona sasa sijui kama ni ukweli ni wife yake. Bado sijajua ukweli. Maybe nimuulize.
Mwambie alikuwa nani? Muulize.
Huyu alikuwa nani?
Alikuwa waifu wangu, lakini hakuwa ananifanyia mambo kama yenye unanifanyia.
Na kwa nini?
Unajua wewe unanifanyia mambo mzuri. Unajua niliona nisikuambie mapema. Unaweza nitoroka nikikwambia. Sasa nikaona wacha tukaekae, hata ikitokezea tutapendana tu. Huwezi niacha.
Mbona hukuniambia mapema?
Kwa sababu unaweza kuambia mapema uniache. Unaona?
Singekuacha.
Unaweza kuambia mapema uniache ama unitoroke tu. Na mimi nakupenda. Nikaona tu nikwambie, nikutumia akili kidogo tu, kakili kidogo tu. Nikwambie sina. Uone tu mimi sina mtu. Tupendane. Na ndio maana tumefikia hapo.
So wewe ulikuwa unakosa kumwambia juu unaona kama atakuacha.
Hivyo tu.
Sasa angekuacha aje? Si ungemwambia?
Hata
Mwambie.
Ungeniambia tu ukweli.
unaona ningemwambia, wacha nikwambie, siku hizi hata ukiwaambia ukweli, lazima ukiwa na bibi lazima utumie common sense. Usimwambie uko na bibi. Mwambie hauna, mtapendana vizuri vizuri, lakini ukiwa na bibi ataanza kuona ai, hapana, huyu jamaa ako na bibi, si nitafute mwingine. Mi nikaona tu nimwambie sina. Kamwambia sina bibi, ndio maana tukaanza kuchat, tukaongea, nampitia hapo kila siku. Tunaongea tunamalizia.
Okay. Ni sawa basi. Madam, umesikia story? Umemsikia venye amesema? So mimi kenye ningetaka kukuuliza. Uweze kuambia huyu mzee wako kenye kinaweza tuma mkosane na yeye kwa ndoa na utoke na uende na umsahau. Yaani mwambie kitu yaani asiwahi fika hiyo point akukosee na hiyo kitu. Mwambie ni gani upendangi.
Kunipiga na madharau.
Yaani asiwahi kukupiga na asiwahi kuonyesha madharau. Kijana umesikia?
Nimesikia.
Na wewe mwambie kenye yaani upendagi. Kenye kinaweza tuma muache.
Mimi naweza mwambia chenye kinaweza fanya nikuache. Acha nimwambie, si ndio huyo? Chenye kinaweza fanya nikuache. Nikupate ukiwa na mwanamume mwingine. Mimi nitakuacha kabisa. Si unaona venye nakupenda? Hiyo ndio kinaweza fanya nikuache. Juu nakupenda kama nyama choma. Hiyo ndio inaweza kufanya nikuache.
Okay. Nice one.
Hakuna kitu ingine.
Watu wangu, mmesikia mapenzi venye imependana. Mahali imefika hiyo point. So sisi ni akina nani? Si tuingie kwa simu ama ni aje watu wangu, si ndio?
Sasa ingia kwa simu.
Hao wameambiana maneno matamu mengi. Ama unataka kurudia?
Tunaweza rudia.
Rudieni. Rudieni.
Sweetheart, huu ndio nimependa na kupenda kama nyama choma. Kabisa. Nikiona nyama choma naipenda.
Hata
Nakupenda kama hiyo. Kabisa.
Mimi nakupenda kama lollipop.
Wewe unanipenda? Lollipop.
Eh.
Oh, ndio unaniroll hivi.
Eh.
Unasikia iki. Si ndio?
Hiyo kautamu ya lollipop.
Ndio hiyo sasa. Umesikia? Sawa.
Sawa basi. Mimi ni akina nani? Siniwache na amani. So, madam.
Unajua yako ndio hatukuwa tumeingia. Na nataka kuconfirm tu message zenye mlikuwa nayo huko. Ehe. Niombeeni ama mnipee dawa ya homa ni gani? Hmm? Menikalia. So, watu wangu, hii simu haina password. Na ningetaka uniambie umesave aje huyu.
Sababu sweetheart.
Sweetheart. Sweetheart. Lakini wewe ulikuwa umemsave na jina yake.
Yeah.
Mbona umsave na jina yake na yeye anakuita
Juu sikuwa nataka anjulikane.
Sasa kujulikana aje ikiwa umeamua kukaa na yeye, mbona usituke kuweka?
Mbona usisave jina yangu tamu, nimekuweka sweetheart. Wewe nini una save Nancy?
Unajua unawekanga unamwandika jina yake.
Nancy.
Unajua ukiwa umeandika jina yake na uko na bibi, bibi hawezi notice ni sweetheart.
Kwa nini?
Unajua huwezi weka sweetheart wawili kwa simu.
Yeah, huko umemsave hivyo.
Si unamsave Nancy tu ama unamsave tu mfundi wa chomelea.
We.
Eh,
Hiyo si Nancy ni baya.
Sasa mimi nachomeleanga.
hiyo ni kumaanisha ukiwa na mimi usichomelea. Mimi ndio najua. Lakini bibi akiingia kwa simu anaona fundi wa chomelea, hawezi notice kama kuna kitu, anaona huyu ni fundi tu. Eh, si ndio hivyo? Ndio maana nilimweka Nancy.
Haki wewe. Haki wewe. Sawa. So watu wangu hapa naona hapa sweetheart. Ya, imetokea message, tuone kama ni zenye tulikuwa tumesoma huko. Watu wangu, message naona ni zenye tumesoma huko kwa kijana. Hakuna haja ya kusoma hizo message tena, so tuachane nayo. Tukimbie tukimbie zingine hapa. Madam, are you loyal to your husband?
Mimi niko loyal kabisa. Siwezi mcheat. Nakapenda sana.
Na ile siku utapatikana una cheat, utajiexpress aje?
Mimi niko sure cheat. Niko sure.
I mean, even if si leo utapatikana ukicheat. I mean, ile siku utapata ukicheat, bwana wako akushike, utaomba msamaha na njia gani?
Juu najua siwezi cheat. Na siwezi kacheat.
Oh.
Na hata inishika.
Okay. Wa sawa tu. So watu wangu, tunaendelea na message na kuna message nimeona hapa. Imeseviwa na maravu emoji. Ningetaka uniambie ni nani huyu? Huyu mwenye amesevia na maravu emoji.
Huyo ni babangu.
Baba yako?
Eh.
Baba yako na haya, tuingie kwa message. Bora usimsave na jina yake ama my lovely dad ama whatever. Hmm? Huyu si baba yako, acha kutubeba ufala. Huyu si baba yako.
Ni babangu huyo.
Huyu si baba yako. Hizi messages zinaongelea baba yako mahali. Hii. Watu wako si hebu niwasomee. Msikie.
Kwani wanachati na babake?
Kwa kuchat na babangu ni vibaya?
Amemsave na love emoji.
Usome.
Hey.
Kwani wanachatianga na babake?
Kwani kuchat na dad ni vibaya?
Eh.
Buulize.
Eh.
Ni vibaya?
Kwani unachati mnasema
He. Kwani huwezi chat na wewe huwezi chat na mama yako?
si unampigia simu? Ah, si ananitumia please call me peke yake nimpigie simu.
Sasa wangu tunachatingi na yeye.
Aje sasa?
Haya, hii yenye anasema ni dad yake, but ameseviwa na maravu emoji.
Eh.
Amemuuliza morning, morning tu uko. Hizi hata ni za asubuhi ya leo. Morning, morning tu uko aje? Niko poa. Aha. Akamuuliza ati ile fomu ya leo bado inaendelea ama ulisema aje? Akamuuliza fomu gani? Akamwambia ile fomu ya out na leo nilikuwa off because ni Good Friday. Eh, by the way, leo ni Good Friday. Wow. Na niko job. Nitie nyama hapo nikuje.
Eh.
So haya, akamwambia oh, by the way hata sikumbuki leo ni Good Friday. So enda ukam Nikupeleke pia mimi niko mahali nafikiria kukupeleka. Si kila siku ni wewe unanipelekanga na mimi
Nilikuwa nimesaidia rafiki yangu simu.
Eh?
hakuna siku nakupelekanga.
Eh?
Akamwambia babe, wewe usijali, kuna siku yenye utanipeleka bila haraka cause mimi nilikuwa nimepanga hiyo place.
Eh? Eh?
Akamwambia babe is okay, najitayarisha, enda ukam. Yaani unasema ni baba yako
Kwani alikuwa na watu wangani leo? Kwani alikuwa amechat na watu wangapi? Eh?
amechati na wewe, amechati na wewe, na amechati na huyu mwenye nasoma message zake, mwenye hata hajulikani jina ni nani.
Eh? Amemsave aje?
Amemsave na marafu emoji. Huyu.
Eh. Ndio maana hawezi nipea simu yake niangalie.
Wewe unanipeanga yako.
Eh? Eh. Ndio maana hawezi nipea simu yake.
Unanipeanga?
Na leo hizi hata leo alikuwa ameweka kandege.
Sasa
Ameweka ndege tangu tufike hapo, nifike kwake alikuwa ameweka kandege.
Kwa nyumba.
Na hakuwa amepigiwa simu na mtu mwingine. Na mimi sikuangalia simu. Mimi kukuja hapo nikampeleka, kumbe anakuanga na mtu mwingine.
sina mtu mwingine, ni mtu nilikuwa nimesaidia simu, ni yeye amechat nayo, si mimi.
Eh, hapana.
Sasa hii hakuna ya kusaidia.
Hapana.
Si tunaona.
Hapana. Si hata sasa hebu endelea.
Hebu tuachane na message za leo guys.
Eh, kuna zingine? Hebu angalia hizo zingine. Eh,
On Tuesday. Tuesday alimwambia hi, hi tu. Akamuuliza ulifika salama? Akamwambia mi nilifika salama na wewe je?
Hiyo si zangu babe.
ni za nani?
Ni zako.
Hizo ni nilikuwa nimesaidia jirani.
Eh, kwani kuna jirani unasaidianga simu?
Eh, kwa rafiki yangu kengine akananga simu.
Si huyo jirani anakuanga na simu yake.
Akamwambia nilifika salama.
Akananga simu anatumianga hii yangu.
Akamwambia alifika salama. Akamwambia it's okay babe, but next time make.
Tuesday. Tuesday this week.
Ulikuwa wapi?
Hii week.
Eh, mlikuwa wapi na yeye?
Mi sikuwa huko. Si nilikuwa kwangu.
Kwa hivyo sawa, hakuwa kwa nyumba.
Hakuwa kwa nyumba.
Alikuwa amepelekwa out.
Ehe.
So akamwambia hey, wewe yani huyu mzee anakuja kwako.
Si mimi.
Akamwambia na babe, kesho either kesho ama kesho kutwa nitakam kwa nyumba, so unipikie ile ugali na mayai nyanya. Nimetamani kukula ugali yako. So babe I love you and then nakubuyia kashamba mahali wache kukomboa. I love you so much honey.
Eh, Tuesday.
Shika.
Yaani kumaanisha siku yake ya off inakuanga Tuesday. Na hawezi niambia juu leo ilikuwa holiday ndio ananiitia na hakuwa na mtu mwingine. Kumbe wewe uko na mtu mwingine. Hata saa hii wewe hata sijui nimekuwa kwako kwa nini.
Nimekwambia
Umekuwa mtu mbaya, hata nataka unirudishie pesa yangu kwanza ile yenye umekula yote. Si umekula pesa yangu yenye ninakuanga nikupea na kulipia hata nyumba.
pesa gani? Pesa gani? Si unalalanga hiyo nyumba?
Unaniitisha nyumba? Hapana, hapana, hapana.
Si hiyo nyumba unalalanga?
Hata kama mi hata silalangi kwa hiyo nyumba. Nataka unirudishie pesa yangu yenye nakupeanga, yenye unakulanga unipe, nipe sahi. Hata kama uitishe huyo mtu wako mwenye unaongeanga na yeye, mwenye mnaenda off na yeye. Juu mimi ni kama mimi ni takataka. Nimekwambia nakupea kama nyama choma, kumbe kuna mtu mwingine unapenda. Hata wewe ni ng'ombe, sitaki unipe pesa yangu. Ndio nataka saa hii. Yenye umekuwa ukikula, yenye nimekulipia nyumba miezi 5, unirudishie.
Hiyo nyumba si ulikuwa unalalanga?
Hii hata nyumba sikuwa nimelala.
Kwani hiyo pesa ulikuwa unanipea nifanye nini? Si ulikuwa unanipea ninunue sabuni?
Kwani hiyo nyumba ilikuwa imelala watu wangapi? Kwani mimi ndio naogaga na nini na mchanga?
Sijui hata
Nirudishie hiyo pesa. Ni hata sitaki kuona saa hii. Kama umekuwa ukienda siku yako ya off, hata uniiti, unaita mtu mwingine. Huyo mwenye umemsave ati ni dadi yako. Hata mimi sitaki kuona saa hii. Sitaki kuona, nataka unirudishie pesa yenye umekuwa kula.
Hakuna pesa nakurudishia.
Yenye ulikuwa unakula.
Yenye nilikuwa nakula, kwani ulikuwa unakula wapi wewe?
Yenye ulikuwa unakula ndio nataka.
Wewe ulikuwa unakula wapi?
Sikuwa nakula kwako, nilikuwa nakula kwangu.
Ulikuwa unakula wapi? Ulikuwa unakula kwako?
Nilikuwa nakula kwangu, sikuwa nakula kwako.
Eh.
Na kwako ninakula chakula yenye hata huwezi piga vizuri.
Eh.
Hebu nipe, nataka pesa yenye una nataka ile yenye ni 10,000 nilikupea juzi.
Hakuna pesa nakupatia. Hakuna pesa ya kupatia. Kwani ulikuwa unalalanga kwani
Juzi tu nilikakupea, nirudishie.
Niliitumia.
Ah, nirudishie.
Niliitumia.
Nataka unirudishie saa hii pesa yangu.
Hakuna pesa nakupatia.
Juu wewe umekuwa mtu mbaya.
Hakuna pesa nakupatia. Kwani
Umeanza kunianya hata siku 3 hata mwezi hujaisha, hata umeanza mambo yako. Hata mimi sikukati. Ah ah, nirudishie.
nakuuliza, kwa hiyo nyumba si unalalanga?
Ah ah, silalangi hapo.
Kwani ulikuwa unanitumia bure? Si ulikuwa unalipia?
Hapana, hapana.
Kwani iko kitu ya bure huku Kenya?
Siwezi lipia kitu kama hiyo.
Hakuna kitu ya bure huku Kenya.
Ah ah. Wewe unirudishie pesa.
Yaani mmeanza kublamiana na
Nakwambia hakuna.
Ah ah.
Hakuna Kitu ya bure
mlikuwa kwa
Hapana, amenitumia vibaya.
huku Kenya.
Kama siku yake ya off.
Unafanya huko?
Kwanza siku yake ya off hawezi niambia niende kwake, anaenda na mtu mwingine.
Ukufanya nini?
Si mimi ninakupenda?
Ukufanya nini?
Ah ah, mimi nakupenda. Si mimi nakulipianga hata nyumba.
Niko na mwenye nampenda, ananipatianga 20,000 hata na wewe 10.
Nakupea Ah, ah, ah.
Hata kitu.
Nipe yote.
Kwanza kitu.
Hata wewe nipe, nataka unipe pesa yangu yenye umekuwa umetu. Si hiyo yote nimekupea hiyo miaka yote.
Nakuuliza.
Ah ah, nipe saa hii, nipe saa hii.
Ulikuwa unalala na mimi bure.
Ah, ah, hata acha kulala bure.
Eh.
Mimi nataka unirudishie pesa yangu yenye umetumia.
Hakuna pesa nakurudishia.
Na uende uniletee hata ile kibeti nilikubaia, unirudishie. Sitaki kitu yoyote nimekubaia, uende ulete.
Kibeti ya 200.
Au nataka kitu yoyote nimekununulia, hata ile kiatu yenye umekuwa nayo unirudishie, ni mimi nilinunua.
200, hata Viatu ya mia.
Wacha kutembea na watu ati unatembea na mtu na msewi ati ndandi. Hata si ndandi yako.
Eh, si dadi yako.
Eh, na ni mtu wako. Hata mimi
Niko na mwenye nampenda. Wewe uende,
Nataka uende. Hata wewe hujui.
Ni mara bibi alikuacha.
Hata kabisa, hata wewe sitaki kukuona saa hii. Umekuwa umekula ukikula pesa yangu yote, umekula ukamaliza.
Pesa.
Ukakula pesa yangu. Nataka unirudishie hata hiyo pesa yangu, nataka unirudishie saa hii. Hata sijui nilipenda nini. Hii ni ng'ombe nilipenda hii.
Pesa.
Mtu ananipendea pesa.
Hata bibi yako kwa nyumba na mashida unaenda kupeana pesa nje na umeachwa.
Si niliona huyu akiwa mzuri, nikaenda kwake, nikaenda tukakaa hata alikuwa na, kama nampeanga kila kitu ako na mtu mwingine. Si niachane na yeye tu. Enda wewe.
Chipo ya 100 huyu na unasasa ni mwanaume. Mwanaume.
Nataka utoroke uende. Nataka uende kabisa, hata sitaki nikuone. Nataka hata nitaendea hizo vitu kwa nyumba. Na sikunjia leo. Leo nasikunjia.
Ni bibi amekuacha.
Nasikunjia leo hizo vitu. Zenye zote zenye nimekumbaia nirudishe kwangu. Hata sijui kwa nini.
Kibeti ya 100.
Eh, hiyo ya 100, hata kama ni ya 100 umembaiwa moja. Hata hapo kwa nyumba nilikupata hata huna kitu. Kwa nyumba hata kitanda huna, unalala chini au kuwa na mattress, nikakumbaia, nikakuletea kila kitu.
Alikubaia?
Kila kitu nambaia, nikamletea, nikamlipia nyumba, amelipiwa na nani? Hakuna kitu anapeangwa.
Huyu ako na pesa gani? Huyu ako na pesa ya kulipa hata rent.
Nimemlipia nyumba miezi 5 huyu. Nimemlipia nyumba miezi 5, nikambaia kila kitu, hata nguo nimembaia hata nguo, hata kazi yenye yako. Ni mimi nilimconnect hapo akaajiriwa. Hata nitaenda niseme atolewe hapo. Wewe ni takataka. Hizo vitu nasikunjia. Hizo vitu nasikunjia kwa nyumba. Nasikunjia leo. Upende usipende. Na kujia kila kitu. Hata hiyo mtungi ya gas na ikunjia hapo, hata sufuria nikuacha kama una kitu. Na ikujia yote. Hata wewe ni takataka. Hata sitaki nikuone sana. Nilikuwa naona kama uko mtu mzuri lakini uko mbaya. Wewe ni hata ndio we ng'ombe kabisa, uko ngasia. Hata wewe ni ngasia kabisa. Wewe ni hata idiot.
Wewe kwenda.
Sasa huyu mtu hata siku hazijaisha ameanza kutreat, ameanza kunitreat vibaya, ako na mtu mwingine, ati siku yake ya off anaenda off na mtu mwingine, sio mimi. Na alikuwa ananipenda, ananidanganya ananipenda.
Hakuna kuna kupenda hata kwa kitanda
Kila kitu nimempea, kila kitu.
Kitanda uwezani. Unaenda shoti moja Ushachoka.
na nini? Hiyo nini hata wewe enda uko kumbavu, hata hakuna kitu unafanya kwa kitanda. Wewe ni unakuwa kumbavu, hata wewe unalalanga tu, wewe unalalanga hapo. Unaweza enda kabisa. Hata hizo vitu nazingujia. Leo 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 asilali kwako. Asiwezi lala, asiwezi lala. Si niko nafungua nakujia. Eh, nasikunjia hapo. Nasikunjia.
Ulikuwa unanitumianga bure.
Nasikunjia hapo.
Ulikuwa unalipia.
Mimi nasikunjia. Unjue hivi hata nguo yenye unavaa na ikujia yenye nilinunua.
Chukua.
Eh, na ikujia. Hata wewe nivaa, hata usijui, sitaki kukuona mimi.
Hata wewe ni umbwa, Takataka enda.
Sitaki hata nikuone. Sitaki hata nikuone mimi. Ama nianze nikucha ngonga kidogo.
Niache.
Sasa mnaulizana nini?
Hii ni ng'ombe hii. Hii ni ng'ombe. Hii ni umbwa hii.
Takataka ni maana mwanamke hata amemwacha. Jana kitu.
Mbuja paneni bila maiki zangu. Eh. Mnaulizana nini?
Hii pesa yangu utanipea.
Takataka niache pesa gani? Uko pesa gani hata hujui kuoga?
Pesa. Utanipea.
Unavaa nguo ya mtumba ya 100 na unashinda kusema uko na pesa. Hakuna pesa gani uko nayo eh? Hebu niachilie wewe umbwa kasia.
Hata Hii nguo nataka
Niache.
Acha ule
Niache.
Hata nataka nimtoe hii nguo niende nayo.
Mtoe nguo gani?
Hii nguo ni mimi nilinunua.
Nguo ya 100.
Eh, hii hata hiyo 100 ni yangu.
Nguo ya 100. Mimi navanga ya mia tano.
Nataka niende na hiyo nguo. Hii ni mimi nilinunua hii.
Hakuna nguo nakupatia.
Utanipea leo.
Hakuna.
Utaninjua leo.
Hakuna.
Yaani mwenye ulikuwa naenda na yeye na mimi unanidanganya mimi ni bwanako. Hiyo nguo naenda
Si hata ulikuwa unamdanganya wewe ni bibi yako.
Hata ulikuwa unacheat.
Na sasa hivi uko na
Hata pia ulikuwa unacheat.
Afadhali hata bibi wako.
bibi kwa nyumba.
Usimwende.
Wewe hakuna kitu.
Enda kasia, enda wewe mwanaume wako nyinyi mtakataka mko pamoja.
Hata hakuna Hata ulikuwa unanipendea pesa ndio maana.
Eh, ni pesa, nilikuwa after pesa.
Hata wewe takataka wewe.
Hata nikasia.
Aba, nini nilifanya nikaenda kwa huyu msichana sasa? Amenipora pesa yote. Hata sina kitu kwa nyumba. Hata unga sina.
Enda kataka
Na nimempelekea yote huyu.
Niache, wewe ni umbwa, niache, kasia, Huyu mwanaume hana kitu.
Nimempelekea kila kitu kwake. Nikampelekea unga,
Kwani umeacha hizi? Si uchukue vitu zako.
Achukua ni vitu zake ni alinunua. Chukua
Ni hata nikamlipia nyumba miezi 5.
Hadi bra uchukue.
Hata ni mimi nilinunua na kunja hizo zingine kwako.
So,
hizo zingine nakunjia hizo hata ni mimi nilinunua, hata kama nilinunua pesa ngapi. Na sasa nini nilifanya nihame kwa bibi yangu sasa nijifanye kwa kuwa kwa ule mtu. Nini nilifanya sasa?
Unajua uliona nini?
Nini niliona sasa kwake?
Uliona bibi yako
Amenipora ngiri 10, nimemlipia nyumba miezi 5, mtungi ya ngazi, kila kitu yote imeenda. Hivi tu nikakuwa na huyu mtu sasa.
Sasa umeacha na bro ukifanya nini naye? Unapeleka wapi?
Hata sijui nitapeleka, hata bibi yangu aweze kumbali, hata sijui kama ako kwa nyumba. Hapo.
Sasa unajua wewe sijui nikusaidiaje.
Sasa nitafanyaje sasa? Sasa nitasaidiwa na nani sasa? Bibi yangu alienda.
Wewe.